Tume ya Huduma kwa Umma sasa inamlaumu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa kutumia mahakama kuhujumu utendakazi wake wa kikatiba. Katika majibu yake kwa mahakama, afisa mkuu mtendaji wa PSC Simon Rotich amedokeza kuwa mahakama haina mamlaka ya kusimamisha tume hiyo kuangazia nidhamu ya Haji kama ilivyoamrisha. Na kama Hassan Mugambi anavyoarifu, PSC sasa inamtaka Haji kujibu madai yaliyo mbele yake na sio mahakamani.
Baada ya maombi matano kuwasilishwa mbele ya Tume ya Huduma kwa Umma PSC kutaka kumwondoa mamlakani mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, tume hiyo sasa imekosoa Haji kwa kwenda mahakamani kusitisha uchunguzi dhidi yake. Kupitia afisa mkuu mtendaji Simon Rotich, tume ya PSC inasisitiza kuwa kile DPP anauliza mahakama kufanya ni kinyume na katiba, kwani inazuia PSC kufanya kazi yake na inamnyima Mkenya haki iwapo anahisi kwamba DPP amekiuka sheria kwa matumizi mabaya ya mamlaka. Rotich, ambaye sasa anataka mahakama kutupilia mbali ombi la Haji, anasema kuwa PSC ina jukumu kikatiba kuhakikisha kuna usawa, huku ikionekana sawa kwake DPP kufutiliwa mbali kwa maombi yaliyowasilishwa, pia haitakuwa sawa kwa wale waliowasilisha maombi iwapo yatafutiliwa mbali bila kutiliwa maanani. Rotich akiongeza kuwa mnamo Oktoba 19, kabla ya mahakama kuzuia PSC kuchunguza Haji, tayari tume hiyo ilikuwa imeangazia ombi la dadake Cohen Gabriel Van Straten na mfanyabiashara Ibrahim Ndirangu, na kuwa itakuwa kuzingatiwa usawa na ni bora iwapo Haji angejibu madai yaliyowasilishwa dhidi yake. Hadi kufikia sasa, PSC imepokea maombi manne kutoka kwa watu tofauti wanaohisi kuhujumiwa na utendakazi wa Haji, wakitaka aondolewa mamlakani kama mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Iwapo PSC itampata na hatia, basi itatoa pendekezo kwa rais kubuni jopo la kumchunguza kabla ya kumsimamisha kazi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.